Tayari. Haya. Wewe pambana tu upate hela. Iko tayari baadaye. Kuzila hiyo. Vipi? Na wale mjue ulizurura.
Mazoezi kama ya matibabu, lakini sasa apewe mazoezi ambayo ameshaanza kutengeneza magonjwa kabisa huyu. Huyu naye ni msaada wa kusikia habari za mtoto wako aliitwa kwa binti yake. Kwa nini? Alafu wewe unasikiliza kwa sababu gani? Sababu uko salama. Watu walikosa
It's the ex-dog said.
Jamaa alikuwa mazoezi masaa yote piga ngumi. Binti yake alikuwa ni mtu hodari sana, sababu alionyesha uwezo wake wa kuogopa hata kufa, na ni bonge la mtu. Yes, Manchester United. Yaani kila mtu anamfurahia binti kwa jinsi alivyokuwa jasiri na aliweza kutengeneza tiba pamoja na akili. Sasa unaona, ameshatembea kwa wagonjwa wengi, lakini kwa hata mmoja alikuwa amefika. Kazi ya
Since 14, I really
Bahati nikueleze habari kabla jamaa hajafika atuondoke zake. Lakini sasa amerudi tena. Hiyo ilikuwa ni bahati. Huyu mtu alishasema hata kuwa pamoja na hawa watu kwa sababu alishaamua kweli kuishi maisha yake mwenyewe, alishamaliza kitu mambo yake, kutafuta watu wake mwingine mwenyewe. Lakini hatimaye karudi tena. Bana, unafikiri kwa nini? Kwa sababu ya binti ya Manchester United. Anampenda kweli binti vizuri.
Yes. You, one might have to. You might have to. But I suppose would be a lot of questions.
A lot of questions. She's my daughter. Last I heard, she was in Jackson.
Jamaa alikuwa amekwenda nchi kavu. Alikuwa anamtafuta binti yake.
You mean?
Huyu mtu anaga mke, lakini ana binti ambaye alishazaa na mwanamke mmoja ambaye hatuwezi kujua siri, akaachana kwao, lakini hawana pamoja tena. Beautiful girl.
Hey, Doc, I never in the way. Being at the
Service.
Binti anamshukuru mtu wake, lakini anamwekea text.
Mr.
Nashukuru kwa maelezo yako. Hiyo ni siri yake ambayo hamwambiagi mtu kama ni binti yake. Ana binti yake ambaye hamwambiagi mtu yoyote. Hiyo ni siri. Yeye anamwambia siri.